Tunapouanza mwaka wa 2025, ni muhimu sana kwetu wa Tanzania wote bila kujali itikadi ya vyama vyetu, tuungane kwa pamoja kufanya tafakuru, tuhoji, tutake uwajibikaji wa mamlaka na vyombo husika juu ya usalama wetu. Juu ya usalama wetu wa Tanzania dhidi ya matukio ya utekaji na mauaji ambao yameshika kasi mfululizo katika mwaka 2024 kurudi nyuma. Na majibu ya uchunguzi, pasipo na majibu ya uchunguzi yoyote. Nafahamu kwamba matukio ya utekaji yamekuwa yakitokea mfululizo pasipo na majibu yoyote. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kuongea na Watanzania na vijana wote nchini kwamba mwaka 2025 uwe mwaka wa kuunganisha nguvu zetu, uwe mwaka wa kufanya tafakuru, uwe mwaka wa kuhoji juu ya hatima ya usalama wetu sisi kama wananchi. Kwa sababu hatuwezi tukakaa kwenye nchi ambayo matukio haya yanatokea alafu hakuna uchunguzi, hakuna majibu yeyote. Kwa hiyo nawaomba sana tuunganishe bila kujali itikadi ya vyama vyetu. Haya ni baadhi ya matukio ya utekaji na mauaji ambayo hayana majibu yoyote ya uchunguzi hadi sasa kutoka mamlaka ya vyombo husika vya uchunguzi. Mbali ya kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyoitoa tarehe 8 mwezi wa 9 2024 kutaka uchunguzi wa haraka kufanyika juu ya visa vya utekaji na mauaji, lakini hadi sasa nimeorodhesha takriban matukio nane ambayo mpaka sasa hayajulikani uchunguzi wake umefikia wapi. Mpaka sasa haijulikani hatima ya uchunguzi na majibu ya uchunguzi juu ya utekaji huu yamefikia wapi mpaka sasa.